Maeneo ya kwa Mchina kwa sasa tunajivunia kwa mambo mingi sana ambayo tumepatiwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama tunavyoona kipindi cha nyuma huko, siwezi kusema miaka, lakini kipindi cha nyuma tuko tuna usumbufu mkubwa sana wa barabara. Kwanza kwenye jambo la barabara, Dr. Hussein Ali Mwinyi kajitahidi sana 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 sana. Tunampa maua yake mapema, tusisubiri mpaka akafa tukampelekea. Tunampa maua yake mapema kwenye hili, kajitahidi sana rais wetu, na nawashauri sana vijana wenzangu, tumpe mengine mitano tena ili aendelee kutuimarishia na kutuboroshea miundombinu ya nchi yetu. La mwanzo hilo kwenye barabara, sina shaka juu yake. Maanake kama tunavyoona tukitoka hapa Mchina Mwanzo mbele pana maflyover kama yote. Alhamdulillah. Foleni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu suni zinaenda kumalizika. Lakini kwenye jambo jingine la pili, kwenye sekta afya, amejaribu na ameweza, tunaweza kusema. Katika kila wilaya katujengea hospitali ina vifaa vya kutosha. Sasa hivi hakuna tena foleni za kwenda Mnazi Mmoja. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezo wake na kwa ridhaa ambayo kaichukua kwa wananchi. Kwa kweli ameweza na ametimiza vizuri sana. Na jambo jingine la tatu naweza kusema maji. Maji sasa hivi kwa kiasi kikubwa kero zimepungua. Kajitahidi sana, kila tunapopita tunaona kwamba pamepitiwa mabomba mapya ya maji. Alhamdulillah. Kwa hiyo kuna miundo mbinu mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais kajitahidi kuyatekeleza. Alhamdulillah. Maanake nikisema niyaelezee yote nafikiri tunaweza tukamaliza siku nzima, ni mengi sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli nawashauri vijana wenzangu, mitano tena. Mimi naunga mkono tena mitano tena. Watu waliopo nje ya Zanzibar, karibuni mje mjionee maajabu ambayo yamefanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.